Hapa ni katika uwanja wa Mnazi Mmoja jijini Dar. Ni uwanja ambao kwa kweli unaweza ukaulinganisha na Central Park ya jijini New York kwa sababu uko katikati ya jiji.
Wale ambao hawajawahi kuona mchezo wa watu wanavyocheza na nyoka.
Upande mmoja sehemu za Kariakoo na upande wa pili sehemu ya Kisutu.
Haya sasa.
Sehemu yote ni kijani na inapendeza sana. Hata hivyo kuna walaki. Uwanja huu hutumika kwa ajili ya sherehe tu. Sherehe hizo huwa zinafanyika hapa kwa sehemu ambayo tayari imeshaanza kuota kipara katika jukwaa ambalo halikutakiwa kuwepo.
Haya, shughuli ya kumtoa rais, kisha shughuli.
Hii ndio sehemu ambayo siku zote sherehe zinafanyika. Sasa baada ya kuota kipara, sehemu hii imeachwa, watu wamehamia upande wa pili wa mji.
Jamani, madaktari msiondoke. Madaktari msiondoke, huenda mkawa na kazi.
Hapa ndio sherehe sasa zimeanza kufanyika. Ukiondoka pale kwa zamani ambapo sasa kama unavyoona kuna kipara.
Hapo si mabaya.
Kwa kweli inasikitisha.
Makofi jamani kwa dada huyo.
Inasikitisha hasa ukizingatia kwamba huu ni uwanja ambao hautakiwi kuharibiwa kwa namna hiyo. Hautakiwi nyasi zake kukanyagwa na magari.
Haya, nyoka kwa mara ya kwanza anatandika kwa
Ila unatakiwa utumike na wananchi ambao ni walipa kodi. Lakini mwananchi wa kawaida haruhusiwi kukanyaga katika bustani hii, labda katika siku ya sherehe kama hii.
jamani, MC anatoa kauli kwa ambaye anataka kwenda kucheza na nyoka pale.
Unajiuliza, jiji linafanya nini? Je, nini maana ya bustani ya Mnazi Mmoja? Wenyewe ukiwauliza wanakuambia kwamba wakifungulia milango wananchi sio makini na wanachafua.
Nitamke lakini msiwe msukuma.
Unaendelea kujiuliza, sawa, wananchi wanaingia wanakuwa sio makini na wanachafua.
Haya jamani, piga picha za
Je, lundo la watu wa halmashauri ya jiji kule linafanya nini?
haya jamani,
Hakuna mwenye kushughulikia mambo haya? Je, kuna ubaya gani askari wa jiji badala ya kufukuza wamachinga mtaani na kukamata mama ntilie na mavyombo yao ya maharage, waje wakasimamia hapa ili wananchi walipa kodi wafaidi uwanja wao wa Mnazi Mmoja?
huyo nyoka yuko kwenye mafunzo, anacheza mafunzo. Sasa itakuwa shughuli kuja kunani.
Kwa kweli inasikitisha na ni changamoto kubwa sana kwa nchi hii kuona kwamba walipa kodi hawafaidi kodi zao.
Jamani, kutunza kubu kama unajisikia kuwatunza hao, tunza kubu pia.
Hizi ni sherehe za Mei Mosi. Sherehe za Mei Mosi zilifanyika katika uwanja wa Mnazi Mmoja ambao umeharibika vibaya sana.
Moto umeisha.
Sasa hivi tusipoangalia majani yote hata haya yaliyobakia
Sasa unakimbia nini? Wenzio wanamchezea kabisa pale.
yataondoka. Yote hii ni kuruhusu magari wakati wa sherehe,
Nakimbia MC wewe, cheza kidogo
lakini cha ajabu mwananchi wa kawaida haruhusiwi kukanyaga eneo. Kwa kweli Bongo kama wanavyosema wenyewe, Bongo Dar es Salaam, Bongo tambarare.